Hey, habari Issa.
Safi, safi kabisa. Niambie.
Safi bwana, unaongea na Kayungilo Media.
Niambie.
Unajua nyinyi ni watu wakubwa bwana.
Yes.
Niambie ndugu yangu.
Safi, habari za town?
Mambo mazuri. Karibu.
Asante. Biashara ya magari inaendaje mtaalamu?
Tupo, shukuru Mungu tuko salama. Mambo mazuri.
Pacha yako Doto anasemaje hapo?
Ah, yupo cha maneno, yupo.
Naona juzi alikuwa anakuambia bwana Issa, una wajibu bwana, usikae kimya bwana.
Ah, utaongoza Doto, Doto kwa maneno tena uwezi yule mzalamu.
Wewe una wajibu, usikae kimya bwana. Muda mwingine hao watu wanakuja kuomba hela za ada, mara
Wanakuja kuomba hela za ada, wanasema gesi imeisha, washamba tu, wapike nimeambiwa wapike.
Eh.
Doto bwana, unajua kuna vijana wengi najua natamani kuwa kama wewe. Maybe watu wanaweza kuwa hawajui changamoto ambazo umezipitia mpaka kufikia level ambayo uko nayo.
Ndio.
Watu wanaweza kuwa na hisi labda tu kwa vile una post mahela na nini na nini. Unaweza ukatupa kidogo update, kuna watu labda wakajifunza kidogo.
Sasa unajua siku zote maisha mimi nawaambiaga watu, maisha ni wewe mwenyewe unataka kuwaje.
Yeah. Ndio.
Wewe ndio unayapanga maisha, unapanga wewe mwenyewe. Mimi nimetoka wapi, nataka kuwa nani, na nataka niende wapi.
Sahihi. Ndio.
Lakini mwisho wa siku nataka uishi katika, kama kuna vitu kama vitatu viwili.
Ndio.
Cha kwanza umuombe sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila siku tunapambana sana mchana, lakini anayetoa riziki Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Kama Mwenyezi Mungu amekuandikia no, wewe hauwezi kupata chochote. Lakini kama Mwenyezi Mungu
Kweli.
Mm.
amekuandikia ndio, hata uuze mchanga wewe utafanikiwa.
Ndio.
Kwa hiyo cha kwanza lazima uwe karibu sana na Mwenyezi Mungu.
Sahihi.
Lakini kitu cha pili sasa kujituma katika yale unaoyadhani wewe, kama unauza yaani chochote kile, kama unauza genge, lakini unaamini kabisa mimi genge yangu nitafanikiwa zaidi.
Ndio.
Chochote kile unachokifanya, ili mradi kama umeajiriwa, lakini unafanya kwa kujituma. Umeelewa?
Ndio.
Alafu sasa cha mwisho, hapo inabeba uaminifu kwa watu wafanya biashara, lakini pia tabia njema kwa mwajiriwa.
Ndio.
Umeelewa? Hiyo kitu inakuwa katika sehemu moja. Kwa ukibeba hivyo vitu vitatu utakuwa mtu mzuri sana, kwa sababu ukiwa una tabia njema kazini kwako watakupenda, watakupandisha kwa vyeo, utaonekana wewe ni mtu mzuri.
Ndio.
Lakini pia ukiwa na mwaminifu, ni biashara watakupenda zaidi. Bwana afanya biashara na Issa amenyoka, afanya biashara, unaona? Kwa ukibeba vitu vitatu utakuwa ni mtu mwenye kufanikiwa zaidi.
Na hilo kwa kwenye uaminifu kwa watu ambao wamefanya nao biashara, kama ungekuwa sio mwaminifu nafikiri tungekuwa tumeshazisikia kwere nyingi, lakini kwa hilo nafikiri uko hongera kwanza kwa hilo mtaalamu.
Shukrani sana. Na siku zote bwana, wanasemaga uongo na ukweli unajitenga, na bahati mbaya sana uongo unaweza kusambaa kuliko ukweli. Kwa hiyo tungekuwa tuwatumie watu vile wanavyotaka, nadhani hata wewe usingenipigia simu. Nadhani wanipigia simu kwa ajili ya kuona nimewafanyia watu kitu kizuri, na wenyewe wanarudisha majibu mazuri, wanarudisha comment nzuri. Na sisi tunawashukuru sana ukiwa na watu wamekuchagua wewe uwahudumie na wanakuletea sifa nzuri, basi kazi yako ni kushukuru sana na kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Na mkuu, unazungumziaje issue ya watu wanaosema bwana huyu Issa bwana bila Doto asingetoboa, Doto ndo kampeleka Issa mjini bwana?
Sasa unajua siku zote kwenye maisha huwezi kukosa vitu vya kupingwa, vitu vya kuungwa mkono. Kwa sababu hata dini zetu shekhe, kuna watu wanapinga Uislamu umekuja, Ukristo umekuja, kuna watu wanapinga. Lakini mwisho wa siku Doto ni kijana wangu mimi, nawaambia kila siku mimi ndo nimeanza kumposti Doto.
Ndio.
Mimi ndo mtu wa kwanza kuposti kile anachokifanya Doto kupitia akaunti zangu.
Ndio.
Lakini sasa ukitaka kujua kuna Ibra, umeona leo Doto amekuwa maarufu kuliko mimi. Lakini na mimi nimekuwa maarufu kwa kiasi kidogo. Kwa hiyo kuna kitu kimoja kwamba Mwenyezi Mungu ndo anampa mtakaye.
Ndio.
Kwa hiyo Doto amekuwa maarufu mkubwa, lakini hata mimi kwa namna moja ama nyingine imenisaidia sana kwenye biashara zangu. Kwa hiyo ukisema bila Doto hamna. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ndo anatoa riziki. Doto alikuwa hajui kabisa kama atakuja kuwa hivi, na wala hata mimi sikujua kama tutafanya kitu kitakuja kuwa hivi. Kwa mwisho wa siku Mungu ndo anatoa riziki.
Na je, zile picha zile unazoposti labda uko kwenye gari, uko kuna mafungu ya pesa,
Yeah.
ile inakuwaje ile?
Vile vina engo nyingi unajua, kwa sababu sisi tunafanya biashara tunahitaji sana kuaminika na watu ambao haswa hatuonani nao, wanatuona tu kwenye mitandao.
Ndio. Ni kweli.
Siku hizi watu waaminifu wamekuwa si wengi, lakini tunataka tuambie hata watu waaminifu pia wapo. Kwa hiyo Inamhamasisha hata mtu mwingine ambaye yeye anataka kununua gari lakini yuko mkoani, anakuamini moja kwa moja.
Ndio.
Kama mimi milioni yangu 15, ni nini nisimpe Issa kama anaweza kuposti milioni 80 70 anayo? So ni moja ya kujiaminisha tu katika wateja wetu, lakini si vibaya kuonesha neema ambazo Mwenyezi Mungu pia amekupatia.
Ndio.
Si vibaya, hadha min fadli rabbi, yani hizi ni neema za Mwenyezi Mungu, si vibaya.
Issa.
Naam.
Doto siku moja alikuwa anasema bwana wewe Issa kila siku tu unajenga majumba bwana, majumba ya wiki moja hivi. Issa una nyumba ngapi mtaalamu?
Mimi napenda kujenga, na bahati nzuri nimekuwa najenga nyumba toka muda mrefu, lakini pia kuna nyumba zingine sio zangu, na mimi naamini hata mtu ukitaka kunijengea basi naweza nikakujengea vizuri tu kwa kukubaliana. Kwa tuna kazi zetu za ufundi, unajua tuna wajasiriamali, sisi wajasiriamali hela yote tunatafuta ndugu yangu. Mimi hata tofali nabeba, kwa hiyo
Doto nani Issa utaweza wewe kubeba tofali bwana wewe?
alisema mimi mwanangu mimi naweza.
Maana Doto alikuwa anasema siku moja bwana wewe Mnyamwezi jina bwana.
Amna, yale mzee mnajua ameshinda maneno tu. Maneno hatumwezi, lakini vitu vingine haniwezi. Yeah.
Kwa hiyo kwa namna nyingine Issa pia unafanya biashara ya nyumba, unajenga na unaweza kuuza pia.
Mimi sija kufanya biashara ya nyumba, ila napenda sana nyumba. Mimi najenga nyumba kwa ajili ya matumizi yangu mwenyewe tu binafsi.
No.
Napenda sana nyumba na napenda jenga tu nyumba kwa ajili ya matumizi yangu mwenyewe.
Okay, sasa hivi unazo ngapi sasa mtaalamu?
Zipo za kuishi tu, ndogo ndogo za kuishi ndugu yangu.
Kama ngapi sasa mtaalamu? Kama ngapi unazo mtaalamu?
Zipo za kuishi za kutosha, za kutosha inshallah.
Okay.
Za kutosha mimi na watoto. Ndogo.
Okay. Sasa unawaambia nini vijana ambao bado wanajitafuta kuhakikisha labda wanatamani kuwa kama wewe?
Mimi nasema siku zote tuanze tumuombe sana Mwenyezi Mungu. Tukimchagua Mwenyezi Mungu au kimbilio letu, tutafanikiwa hapa duniani hata na kesho akhera. Lakini cha pili, tufanye kazi kwa bidii. Tufanye kazi kwa bidii sana kwa kile tunachokifanya, na mwisho wa siku Mwenyezi Mungu atatusaidia. Lakini la mwisho tuwe waaminifu sasa. Tufanye kazi zetu kwa uaminifu mkubwa kama tunafanya biashara, sababu unapokuwa mwaminifu unapata connection nyingine kubwa, na ndivyo unavyotanua wigo, ndivyo utazidi kupata pesa. Kwa hiyo tukibeba hayo matunda matatu, nadhani tutafanikiwa zaidi na zaidi na zaidi.
Okay.
Yeah.
Issa, Mungu akubariki sana bwana.
Shukrani sana, karibuni sana Tambuu Motors, tuko Kinondoni studio.
Okay, asante sana, karibu sana Kayungilo Media pia.
Okay, shukrani.
Bwana huyo ndo alikuwa Issa Tambuu.
Ambaye tumetoka kuzungumza naye muda sio mrefu. Na kitu ambacho nimefurahia ya Bwana Issa, wao wanachofanya zaidi ni uaminifu. Maana yake kuna watu ambao wanaweza wakawa wanataka kuagiza gari huko mkoani au sometime masuala mazima ya usafiri, changamoto.
Ni sahihi.
Kwa hiyo yuenda akamtumia Issa ndo kama mtu wa kuweza kumtumia kile kitu ambacho alichonacho, na Issa kwa ajili ya kuweza kufanya kwa uhakika kabisa kwamba yule mteja ambaye ametuma pesa kwa Issa basi anakuja na upata mzigo wake kwa usahihi na unarejea kwa usahihi zaidi. Kwa hiyo nimefurahishwa na Bwana Issa kitu ambacho amezungumza.
Okay.
Yes.